Za asubuhi. Kwa niaba ya kampuni ya SportPesa ningependa ni wakaribishe wageni wetu kutoka Singida Fountain Gate. Tumezoea kuita Singida Big Stars. Karibuni sana katika ofisi zetu kwa ajili ya shughuli ambayo ni fupi lakini ya kuwapongeza kwa kazi kubwa mliofanya. Shughuli ya leo ni shughuli ambayo ni ya kimkataba zaidi, ambapo SportPesa tukiwa ni wadhamini wa Singida Fountain Gate katika udhamini wa miaka 4 ambao ndio kwanza tumemaliza msimu wa kwanza. Tumeona timu yetu ya Singida imepiga hatua kubwa sana kuingia top 5, yani katika wale watano waliofanya vizuri, Singida ni timu ya 4. Na kinatupa faraja sisi SportPesa kwa sababu hii timu ilikuwa kwenye championship na ikapanda kuingia Premier kwa mwaka wa kwanza, wakaweza kufanya kazi nzuri kama hii. Wanatufanya sie wadhamini tujisikie fahari sana. Tumejisikia fahari sana, na kwa hali hii, kwa mujibu wa mkataba ambao tuko nao, tunapaswa kuwapa bonus, kuwapa asante kwa kufanya kazi vizuri sana. Na wangekuwa ni wa kwanza, of which na tamani kabisa katika msimu unaokuja wakijiweka vizuri sana waweze kufanya vizuri, wasishuke hapa ambapo wameweza kufika mwaka huu, ili na sisi nembo yetu ya SportPesa iweze ikapanda zaidi. Kwa hatua ambayo wao wamefika, tutawapa bonus ya shilingi milioni 50 kwa kufanya hivyo. Lakini kadiri wangepanda juu, bonus huwa zina kuwa zaidi, zinakuwa kubwa zaidi. Na sisi SportPesa nataka nitoe neno moja kwamba tangu tumeingia katika udhamini wa mpira wa miguu mwaka 2017 tulikuwa ni kampuni ya betting peke yake Tanzania inayodhamini timu za mpira wa miguu. Tulikuwa sisi peke yetu, na nafurahi kuona kwamba wengine sasa wameweza kuingia. Na kwa kufanya hivi maana yake ni nini? Maana yake lazima turudishe kile tunachokipata kwenye mpira wa miguu, lazima turudishe kwenye mpira wa miguu. Sisi SportPesa tuna timu tatu ambazo tunazidhamini, zote ziko kwenye Premier. Timu ya kwanza ni mabingwa wakati wote Young Africans. Wao wameendelea kuwa vinara wa football Tanzania. Sisi SportPesa tunajisikia fahari vile vile. Singida Fountain Gate nao wamekuwa ni timu ya 4. Wametupa faraja kubwa sana, tumefurahi sana. Lakini timu nyingine ambayo tunaidhamini na Mungu imekuwa ni timu ya 5. Hivyo utaona kwamba timu zote ambazo zinadhaminiwa na SportPesa zimeweza kufanya vizuri sana. Hivyo asanteni sana, tuseme asanteni sana kwa kazi nzuri mliofanya, na nafikiri hii fedha msione ndogo, ni kile kitendo cha sisi kusema asanteni kiwatie ari na moyo zaidi ya kuweza kufanya vizuri, na muendelee na ukali ule au zaidi, kwamba timu itakavyokuja Singida nembo ya SportPesa iweze ikapanda zaidi. Wasifikirie kwamba kuja Singida waje wachukue pointi, mzee wangu. Muendelee na ukali ule ule, hasa timu zile ambazo zinakuja kwenu, yani kuja kucheza pale nyumbani. Asante sana ndugu yangu, asante sana, karibu sana.
Ya, asante. Ya. Ndugu wanahabari, leo ni siku nzuri sana kwetu sisi Singida Fountain Gate. Unajua, ukifikia malengo na ukaona wenzako wanathamini na kutambua mafanikio, basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwanza nichukue fursa hii kwa niaba ya bodi na management ya Singida Fountain Gate kumshukuru Mwenyekiti wa bodi ya SportPesa ndugu yangu Mheshimiwa Tarimba kwa kututhamini, kutukubalia hapo mwanzo wakati tunaanza safari ndefu. Kukubalika ni jambo gumu sana kwenye taasisi hizi, na mdhamini kukubali kukudhamini, kwanza anakuwa na riski kama hajawahi kufanya kazi na wewe, anakuwa na riski. Je, kile anachodhamini kitaleta matumaini au kitaleta matunda yale yanayotarajiwa? Lakini kwa ujumla tuwashukuru SportPesa kwa kukubali kutudhamini kwa muda huu. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwashukuru SportPesa kwa ujumla kwa kuwa nasi bega kwa bega katika msimu wa kwanza, kama alivyosema Mheshimiwa Tarimba, huu msimu wa 22-23 kwa kiasi kikubwa mafanikio tuliyoyapata ni kutokana na udhamini wao. Tumeonekana ni kama vile timu ambayo ina miaka mingi kwenye ligi, kumbe ni mwaka wa kwanza kwenye ligi kuu. Kwa hiyo ni jambo la sisi kama Singida Fountain Gate tuna kila namna ya kujidai na kuwashukuru wenzetu kwa jambo hili. Tumeiona dhamira yao ya kweli ya kutusaidia. Huko mitaani watu wamekuwa naulizana Singida, by then Singida Big Star, sasa Singida Fountain Gate, kwamba hawa watu wanatoa wapi nguvu ya kufanya mambo makubwa, lakini wanasahau kwamba nyuma yetu wapo pia SportPesa, mbali na wengine, lakini SportPesa hawa ndio watu wa kwanza kutushika mkono na mambo yanavyokwenda na kwenda vizuri, na hakika tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwetu sisi nafasi hii tuliyoipata ya 4, kama sio wadhamini kama SportPesa, tuna imani kabisa tungekwama, kwa sababu nimekuwa nikilisema hili jambo kila wakati. Kuendesha vilabu hivi ni kazi kubwa sana. Sisi washabiki tu wa mitaani tunaweza kudhani ni jambo dogo, na watu wanahoji, wanauliza kwa nini hivi, kwa nini hivi. Lakini gharama za uendeshaji klabu, hasa klabu ya ligi kuu, ni gharama kubwa sana. Nimekuwa nikisema huko nyuma, hizi klabu kwa mfano hizi za Kariakoo zilikuwa hali taabani kifedha. Kwa hiyo ilikuwa tabu sana wakati mwingine, ni kwa vile tu wao wakubwa, lakini ilifika hatua vilabu vinaweza vikaenda sehemu kutoka ikabidi mkaacha mtu kama dhamana. Lakini kwa hali ya sasa kama hujapata wadhamini kama SportPesa, huwezi, utapata matatizo sana. Kwa hiyo SportPesa wametusaidia sisi kuwa imara tena sana tu. Na ilifika hatua, niseme wazi, Mheshimiwa Tarimba, sisi hasa tulitaka tufike mbali zaidi ya hapa tulipofika, kama sio mshindi wa tatu hata wa pili, kwa sababu mpira ni hesabu. Mpira ni hesabu, unacheki mwenzako anakosea hapa na unasogea mbele. Lakini tulipoona kwamba pamekuwa pagumu, tukastiki pale pale. Na kwa kweli aliyekuwa anatufuata nyuma ni sawa na gari linatoka Mwanza lililotangulia, hata likipata pancha 20, yule anayefuata hawezi kuwafikia. Kwa hiyo aliyekuwa akitufuata, hata kama ligi ingeendelea tukapoteza michezo mingi tu hapo mbele, asingetufikia. Kwa hiyo tukajizatiti kwenye nafasi ya 4, na hakika tumeweza jambo hilo, na linatufanya sasa tuje tushiriki mashindano ya kimataifa kwa maana ya mashindano ya shirikisho la CAF kwenye nafasi hiyo. Na motisha kama huu ambao SportPesa wanatupatia sisi ni chachu ya kufanya vizuri msimu huu tunaoanza, ambao dirisha lake limefunguliwa juzi.
Tuna imani kabisa Mheshimiwa Tarimba, hizo zawadi zingine mwakani mimi nadhani mngeanza kuziandaa tu, tuna uhakika tutafika mbali zaidi, na waliopo juu pale wajue maneno haya tunazungumza sio mzaha mzaha, na tumejizatiti na usajili wetu unakwenda vizuri. Huko mbeleni kila mmoja atajua kwamba tuko serious kwa ajili ya jambo hili. Lakini leo hapa tupo hapa kupokea hiyo bonus. Mheshimiwa Tarimba ameshaizungumza hapa, bonus ya milioni 50 kama walivyotuahidi huko mwanzo wa msimu kwamba endapo tutamaliza ligi kwenye nafasi ya 4 watatupatia kiasi hicho cha pesa kama motisha. Tunawashukuru sana kwa kutimiza ahadi hiyo na tunawaahidi kuwa msimu ujao tutakuwa bora zaidi. Na kwa niaba ya bodi na management yote ya Singida Fountain Gate tuwashukuru sana kwa jambo hili, na tupo tayari kwa hatua inayofuata. Asanteni sana.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.